Yes, usiku wa kuamkia leo tumeshuhudia mechi mbalimbali. As you know, sasa hivi tuko kwenye international break. Kwa hiyo hakuna mechi za clubs, kuna mechi za mataifa. Katika UEFA National League Championship quarter finali ama second leg, baada ya kushuhudia ile leg 1 katika wiki iliyopita. Sasa jana tumeshuhudia robo finali ya pili kwenye UEFA National League. Mechi za moto kwelikweli zimepigwa siku ya jana. Zimepigwa mechi nne. Katika mechi nne ni mechi moja tu ambayo haikwenda extra time dakika 120. Mechi ya German dhidi ya Italy ilikuwa ni mechi ya moto kwelikweli, mechi ambayo ilimalizika kwa sare ya goli 3-3, ambapo aggregate ikasoma 5-4. German wamebebwa na mchezo wa kwanza ambao walifanikiwa kushinda dhidi ya Italy. Moja kwa moja German wanaondoka kwenda katika hatua ya nusu fainali. Ndio mechi pekee ambayo imalizika ndani ya dakika 90 bila extra time katika mechi hizi za UEFA National League. Haya, tuangazie mechi ya Ufaransa dhidi ya Croatia, moja ya mechi bora kabisa kutazama katika usiku wa jana. Ni mechi ambayo ilijaa ushindani wa aina yake kwa pande zote mbili, Ufaransa na Croatia. Mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika, hakuna aliyekwisha kuona lango la mwenzake, yani bila bila, nyau nyau. Tukarudi kuzishuhudia dakika nyingine 45 za kukamilisha 90 za kucheza, dakika ambazo zilikuwa za moto kwelikweli. Ni dakika ambazo zilienda vizuri sana kwa Ufaransa, akifanikiwa kupata magoli mawili katika dakika 45 za kipindi cha pili. Dakika 52 ya mchezo, Michael Olise anaweka goli la kwanza kwa upande wa Ufaransa. Mpira likaendelea kupigwa mashambulizi ya hapa na pale. Kumbuka Croatia tayari walikuwa wanaongoza kwenye aggregate ya 2-1, kwa sababu mchezo uliopita first leg Croatia walishinda goli 2-0 dhidi ya Ufaransa. Kwa hiyo aggregate ikawa nasoma 2-1, Ufaransa 1 Croatia 2. Mpira ikaendelea kupigwa mashambulizi ya hapa na pale, Ufaransa wakilitafuta sana lango la Croatia ili kuweza kusawazisha na kuongeza goli ili wapate ushindi katika mechi hiyo, lakini haikuwa rahisi kabisa mpaka ilipofika dakika 80 ya mchezo, dakika za jioni kabisa, Ousmane Dembele anaweka goli la pili kwa Ufaransa, aggregate ikisoma 2-2. Full time Ufaransa 2 Croatia 0, aggregate 2-2. Cha kufanya nini? Wakaenda extra time kukamilisha dakika 120 za kucheza, dakika ambazo hazikuzaa matunda pia kwa pande zote mbili. Ndipo wakaenda katika mikwaju ya penalty. Mikwaju ya penalty Ufaransa ikawaendea vizuri kabisa. Ufaransa akafanikiwa kushinda mikwaju 5-4 dhidi ya Croatia. Hatimaye rasmi sasa Ufaransa wameingia katika hatua ya nusu fainali ya UEFA National League. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Portugal dhidi ya Denmark, Ureno dhidi ya Denmark. Moja ya mechi bora kabisa kutazama hii. Mechi ambayo iliwakutanisha Ureno dhidi ya Denmark. Ni mechi fulani hivi ambayo ilianza vizuri sana kwa Ureno. Dakika 6 tu ya mchezo Ureno anapata mkwaju wa penalty, mkwaju wa penalty ambao anapewa legend kabisa CR7. Kwa bahati mbaya bana, CR7 anakosa mkwaju huo wa penalty. Ureno wakaendelea kupambana kwa sababu tayari kama unakumbuka mchezo wa kwanza first leg Denmark walishinda nyumbani kwao kwa goli 1-0 dhidi ya Ureno. So Ureno walianza wakiwa tayari wametanguliwa kwa goli 1-0 kwenye aggregate. So hapa walikuwa wanatafuta ushindi kwa namna yoyote ile. Dakika 38 ya mchezo Ureno wanafanikiwa kupata goli baada ya beki Joachim Andersen kujifunga katika dakika hiyo 38. Ureno 1 Denmark 0, aggregate ikisoma 1-1. Mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika, Ureno 1 Denmark 0. Tukarudi kuzishuhudia dakika nyingine 45 za kukamilisha 90 za kucheza, dakika ambazo zilianza vizuri sana kwa Denmark. Dakika 56 ya mchezo Rasmus Kristensen anaweka goli la kwanza kwa Denmark, aggregate ikisoma Denmark 2 Portugal 1. Portugal akarudi tena kujitafuta. Dakika 72 ya mchezo Cristiano Ronaldo anafunga goli la pili kwa Portugal baada ya kukosa ule mkwaju wa penalty.
anasafisha makosa yake ya penalty na kuandika goli la pili kwa Portugal, aggregate ikisoma Portugal 2 Denmark 2. Hazikupita dakika nyingi, ni dakika 4 tu baada ya CR7 kuandika goli la pili kwa upande wa Portugal. Eriksen dakika 76 ya mchezo anaweka goli la pili kwa upande wa Denmark. Mpira likaendelea kupigwa, mashambulizi hapa na pale, aggregate ikawa anasoma Portugal 2 Denmark 3. Shughuli ikawa kama imeanza upya tena kwa Portugal, wakaanza tena kutafuta goli la kusawazisha. Kwa bahati nzuri Portugal mechi ikawa upande wao. Dakika 86 ya mchezo Trincao akaweka goli la tatu kwa upande wa Portugal. Mpaka 90 dakika za kucheza zinakamilika, Portugal 3 Denmark 2, aggregate 3-3. Tukaenda kuzishuhudia extra time zikiongezwa dakika nyingine ili kukamilisha dakika 120 za kucheza, dakika ambazo zilikuwa vizuri sana kwa Portugal. Ni dakika ambazo Portugal kwelikweli walizipania, sio mchezo. Dakika 91 tu ya mchezo, mchezaji yule yule aliyefunga goli la tatu kwa upande wa Ureno akaweka goli la nne kwa upande wa Ureno. Bwana Trincao anaweka goli la nne kwa Portugal. Portugal 4 Denmark 2, aggregate ikisoma 4-3. Mpira likaendelea kupigwa, dakika 115 Ramos anaongeza goli la tano kwa upande wa Portugal, aggregate ikisoma 5-3. Full time Ureno 5 Denmark 2, aggregate 5-3. Moja kwa moja Ureno wanafanikiwa kutinga katika hatua ya nusu fainali ya UEFA National League. Mechi nyingine ambayo tulishuhudia, mechi ambayo ilijaa ushindani wa aina yake, one of the best match katika UEFA National League ni hii hapa, mechi ya Spain ama Uhispania dhidi ya Netherlands ama Uholanzi. Uhispania dhidi ya Uholanzi ilikuwa mechi fulani hivi ambayo ilijaa ushindani wa aina yake, kama ilivyokuwa mechi ya kwanza ambayo ilichezwa Netherlands ama Uholanzi huko, ambayo ilimalizika kwa sare ya goli 2-2. Ndivyo hivi hivi mechi ya Spain dhidi ya Netherlands jana ilivyomalizika. Ni mechi fulani hivi ambayo ilianza vizuri sana kwa upande wa Uhispania, wakitangulia kupata goli katika dakika 8 ya mchezo kupitia mchezaji Oyarzabal. Mpira likaendelea kupigwa, mashambulizi ya hapa na pale kwa pande zote mbili ambayo hayakuzaa matunda. Mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika, Spain walikuwa wakiongoza kwa goli 1-0 dhidi ya Netherlands. Tukarudi kukishuhudia kipindi cha pili, kipindi cha pili ambacho kilianza vizuri sana kwa upande wa Netherlands. Dakika 56 ya mchezo wanapata mkwaju wa penalty, mkwaju wa penalty ambao unazamishwa wavuni na Memphis Depay, bonge moja la penalty. Mpira likaendelea kupigwa, dakika 67 ya mchezo, Mikel Oyarzabal anaweka goli la pili kwa upande wa Spain. 2-1, Netherlands 1, Spain 2. Hiyo ilikuwa dakika 67 ya mchezo. Mpira likaendelea kupigwa, mashambulizi ya hapa na pale, Netherlands wakiendelea kulitafuta lango la Spain. Hatimaye dakika 79 ya mchezo, Holanzi wanapata goli la pili kupitia Ayana Maatsen akipokea assist yake Xavi Simons. Mpira likaendelea kupigwa, mashambulizi ya hapa na pale yasiokuwa na matunda kwa pande zote mbili, mpaka 90 dakika za kucheza zinakamilika, Spain 2 Netherlands 2, aggregate ikisoma 4-4, Spain 4 Netherlands 4. Tukaenda kuzishuhudia extra time, dakika 120 zikikamilishwa. Bwana bwana, ni dakika ambazo zikawa za moto tena kwa pande zote mbili. Dakika 103 Lamine Yamal anaweka goli lake la kwanza katika mashindano haya na goli la tatu kwa Spain, aggregate ikisoma 5-4. Dakika 109 Uholanzi wanapata mkwaju wa penalty, mkwaju wa penalty ambao unazamishwa kambani na Xavi Simons katika dakika 109 mchezo. Mpaka dakika 120 zinatamatika, Spain 3 Netherlands 3, aggregate ikisoma 5-5. Tukaenda mpaka katika mikwaju ya penalty, mikwaju ya penalty ambayo Uhispania walifanikiwa kuwin kwa mikwaju 5-4 dhidi ya Uholanzi. So moja kwa moja Spain wanaingia katika hatua ya nusu fainali ya UEFA National League. Kituo kinachofuata ni nusu fainali ambapo Ujerumani watakutana na Ureno katika nusu fainali ya UEFA National League, huku Uhispania wakikutana na Ufaransa. Lamine Yamal versus Kylian Mbappe. Oh, what a beautiful game. Hizi mechi mwenyewe sitamani kuzikosa, maana zitakuwa za moto kwelikweli. Ni upi utabiri wako katika hizo mechi? Portugal dhidi ya German, huku Spain dhidi ya Ufaransa ama France. Turudi huku Afrika kwenye World Cup qualification ambapo kulikuwa na michezo miwili, Eswatini wakimkaribisha Mauritius. Mechi ilimalizika kwa sare ya goli 3-3. Huko Kenya walimkaribisha Gabon. Kenya wamepigwa goli 2-1 wakiwa nyumbani kwao. So hayo ndio matokeo katika mechi za usiku wa kuamkia leo. Ni mechi gani ambayo ilikufurahisha zaidi katika usiku wa kuamkia leo? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Tafadhali subscribe YouTube channel yetu ya Dino Television ili uwe wa kwanza kupata update stories zote kutoka kwetu. Asante.